Asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi ndugu yangu Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana pia ndugu yangu Honest, mkurugenzi huyu wa kitambaa cheusi kutoka Tabata Savana, na watu wa Tabata Segere na Tabata Kimanga wote basi mnakaribishwa kusogea katika eneo la kitambaa cheusi. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo sisi kama tupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Hakuna amani hiyo Mashariki ya Kati, hakuna amani hiyo Mashariki ya Kongo, hakuna amani hiyo mashariki mwa Ulaya, hakuna amani hiyo pembezoni kabisa mwa bara Afrika, nikizungumzia Sudani, Somalia, kote huko hakuna amani, kwa sababu wameamua kukubaliana kutokukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Natamani mimi vita vingeisha jana, lakini ndio hivyo tena, mimi ni nani niweze kufanya hivyo? Lakini kifupi tu ni kwamba utakumbuka mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2000 basi na 24 Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi wabishi basi wa Yemeni walipata kuishambulia Israeli kwa makombola ya masafa marefu, supersonic missiles ama supersonic weapons were used to attack and bring mass destructive to Israel. Manake ni kwamba Israeli imeshambuliwa na kombola la masafa marefu. Watu wengi wamekuwa basi wanaoji ya kwamba Yemen wamepata wapi nguvu na uwezo wa kutengeneza hayo madude ya masafa yenye uwezo wa kutembea kilomita dakika 10, kilomita 2000 na chenji chenji. Wengi tukasema kwamba labda pengine huenda wametoa kwa upande wa Irani, maana Irani ndo anamiliki hayo madude mengi na ya kutosha zaidi kuliko taifa lingine lolote lile, huyo ni Iran. Lakini sasa je, au ametoa upande wa Urusi? Sababu Urusi pia ndo aliwahi kuzungumza kwamba yeye kama Urusi basi atasambaza makombora masafa marefu kwa maadui wa Marekani. Wengi tunasema labda pengine Yemen wametoa Urusi haya madude, wamepata wapi nguvu ya kuweza kushambulia Israeli kwa makombora masafa marefu? Kwa manake ni ballistic missiles ama ballistic weapons, makombora marefu ya masafa marefu ambayo yana nguvu sio kitoto. Na kombora moja pia ya aina ile yana thamani ya kuanzia bilioni 10 mpaka bilioni 20 mpaka bilioni 40. Ndio makombora hayo ambayo basi Wahuthi wa Yemeni wameweza kuishambulia Israeli. Hata hivyo fahamu tu ya kwamba taarifa kutoka Teherani zimesema ya kwamba sasa wao hawahusiki, na kitu chochote kile. Wao hawahusiki na kuipatia Yemeni ama kuwapatia Wahuthi silaha hizo basi za masafa marefu, kwamba wao hawahusiki na hawajui ni wapi Yemen ama Wahuthi wametoa silaha hizo za masafa marefu supersonic speed mpaka kuishambulia basi Israel. Kwa Teherani imejitoa kabisa, wamekataa katu katu kwamba wao hawahusiki na mambo kama hayo. Na utakumbuka pia Wahuthi hawa wa Yemen mara nyingi wanapokuwa wanafanya maamuzi yao, sio kila kitu basi wanapata maelekezo kutoka upande wa Irani. Kumbuka walishaizungumza ya kwamba wao wakati mwingine wanafanya maamuzi yao wao kama wao, wanasimama wao kama wao, sio kwamba labda pengine wanapata maamuzi ama ushauri ama kuagizwa na serikali ya Irani. Kwa wao msimamo wao ni ule ule kwamba wanawasaidia watu wa Gaza, wanawasaidia watu wa Palestina. Wanataka Israeli ikome kabisa kuua watu wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Israeli isiposimama basi mashambulizi hayatasimama. Lakini hiki ni kisasi kutoka mwezi mmoja uliopita ambapo serikali ya Israeli na Marekani na Uingereza, muunganiko huo ulifanya mashambulizi makubwa katika moja ya bandari kubwa sana nchini Yemen na kusababisha mlipuko mkubwa na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo hayo. Lakini hao ni watoto wa Ali Hassan Houthi, nazungumzia wabishi wa Yemen, hawaogopi kitu, hawamwogopi yoyote, wako tayari kwa chochote wakati wowote. Jeshi la Wahouthi inakadiriwa kuwa na wanajeshi 100,000 mpaka 120,000. Wana silaha za masafa ya kati, wana mpaka mifumo ya ulinzi pia wanayo. Sasa tujui wametengeneza wenyewe au wameitoa wapi. Israeli ametepeta, Israeli amechapika mpaka watubu, mpaka watubu. Lakini hata hivyo taarifa zingine ambazo nakupa ni kuhusiana huko Belgorod, huko Belgorod adui amepata nguvu. Namzungumzia Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, mbishi haswa, adui basi amepata nguvu. Sikia hapa. Kabla sijaendelea nikualike tu, niwaalike wote ambao mko tayari kujiunga na sisi katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ili mpate maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Piga 0762 15 50 25, piga 0762 15 50 25. WhatsApp ni kuunganishe moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Vigezo na masharti basi inapaswa kuzingatiwa. Na fahamu tu kwamba jimbo la Belgorod, serikali ya Ukraine chini ya Volodymyr Zelensky amepeleka mashambulizi kwa muda wa siku tatu, tangu tarehe 13 mpaka hivi tunavyozungumza. Ameishambulia sana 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 jimbo Urusi, jimbo la Belgorod, na kusababisha pia basi watu 8 kujeruhiwa, kusababisha nyumba 21 kupigwa vibaya na magari karibia basi 15 pia yameharibiwa vibaya na uharibifu mkubwa. Na hii imefanya mpaka Urusi pia ameamua sasa kuwatoa baadhi ya wakazi wake huko Kursk, kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni makubwa sana katika jimbo la Kursk. Bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide mukide. Na kauli ambayo amezungumza Volodymyr Zelensky amezungumza ya kwamba alikwenda nchini katika kuvamia jimbo la Kursk ili kumtoa Urusi apunguze nguvu katika upande wa Donbass, lakini bado imekuwa ni ngumu. Bado amecheza karata ambazo sio sahihi, yani hajacheza karata zake vizuri, yani kwamba alivamia jimbo la Kursk ili kumfanya Vladimir Putin aweze kupunguza mashambulizi, aweze kuhamisha vikosi vyake kutoka Donbass kuhamia huko Kursk, lakini bado Urusi ina jeshi kubwa. Urusi ni moja ya nchi sasa hivi. Vladimir Putin, jeshi wa zamani, amesaini siku ya leo, amesaini sheria nyingine mpya ya kuongeza wanajeshi 180,000 katika jeshi la Urusi. Wanajeshi 180,000 katika jeshi la Urusi anaongeza. Hii itaifanya Urusi kuwa ndo nchi yenye jeshi kubwa zaidi duniani kuliko China, jeshi kubwa zaidi duniani. Kwa maana kwamba combine kwa ujumla ni kwamba Urusi anakuwa na wanajeshi 2,400,000. 2,400,000. Mataifa yetu kwa Afrika tupo kwenye 100,000, tupo kwenye 20,000, tupo kwenye 50,000. Sasa mwenzako Vladimir Putin ana wanajeshi 2,400,000, na Vladimir Putin ameongeza, amesaini sheria hiyo ya kufanya Urusi iongeze idadi ya wanajeshi wengine 180,000. Hii ni kutokana na uhitaji wa vita na hali iliyopo kwa sasa nchini humo, kwamba Urusi inajiandaa kwa vita vyovyote vile, muda wowote ule iko tayari. Sasa ana wanajeshi 2,400,000, maana ni kwamba imekuwa ni nchi yenye jeshi kubwa zaidi duniani. Nazungumzia basi Urusi chini ya Vladimir Putin aka Mfua Vyuma, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, nikimaanisha huko nchini Ujerumani Mashariki ya zamani. Sasa ukiangalia taarifa hizo, Belgorod imepigwa sana Na pia vile vile vikosi vya Chechnya nilikwambia, kama nilivyosema mwanzo, vikosi vya Chechnya vilijisalimisha na serikali ya Chechnya ikasema wanajeshi ambao wamejisalimisha kwa Volodymyr Zelensky, hao ni wazembe, hao ni wavivu na hao hatuwahesabii kama ni wanajeshi wetu, acha wabaki huko miaka 100 zaidi, hatuwezi kuwachukua, si wanajeshi ambao ni wavivu na ni wazembe. Kauli kutoka kwa Ramadhan Kadyrov, amewachukulia wanajeshi wake waliojisalimisha kwa jeshi la Ukraine kama ni wazembe, kama pia ni wavivu. Hata hivyo ukiachana hao sasa, ni kwamba tu Vladimir Putin naye pia amejibu mapigo baada ya Volodymyr Zelensky kushambulia jimbo la Belgorod na kusababisha uharibifu mkubwa. Vladimir Putin pia amejibu mapigo kwa kushambulia mji wa Kharkiv ama Kharkiv. Kharkiv imepigika vibaya siku ya leo. Amelipa kisasi, watu 41 ni majeruhi na watu karibia basi, na mtu mmoja anasemekana kwamba amekufa. Watu 41 ni majeruhi na mtu mmoja amesemekana amekufa na uharibifu mwingine mkubwa. Hata hivyo, mwandishi wa habari wa muda mrefu sana wa upande wa Urusi wa muda mrefu sana, ambapo tangu Urusi inavamia Ukraine alipata kuwepo huko katika uvamizi huo mwaka 2022. Mwandishi wa habari huyo basi ameuawa huko Belgorod katika mashambulizi ambayo Volodymyr Zelensky ameyafanya siku ya leo dhidi ya Urusi. Picha ya mwandishi wa habari hiyo nimekuwekea kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mtaalamu Alexander Korobovi, afisa wa kijeshi wa Urusi, auawa huko Belgorod. Serikali ya jimbo la Ukraine imedai kuwa tarehe 15 Septemba 2024 Alexander Korobovi, afisa wa kijeshi wa Kremlin, ameuawa katika mkoa wa Belgorod. Kwenye video iliyochapishwa na Google katika mtandao mbalimbali ya kijamii, mtu anaonekana akirekodiwa kwa nyuma akitembea kando ya barabara moja ya Belgorod. Baada ya hapo, majira ya jioni, video nyingine ilimuonyesha afisa huyu akiwa ameanguka huku akiwa na jeraha la risasi kichwani kwake. Alexander Korobovi alikuwa mwandishi wa kijeshi wa vituo vya TV za Urusi, Urusi 1 au Channel 1, Channel 2 na TV ya Zvezda maarufu kwa propaganda ama maalum kwa propaganda. Alishughulikia matukio katika kuitangaza DPR na RP. DPR manake ni People's Republic of Donetsk na LPR manake ni People's Republic of Luhansk. Huko ndiko ambako amefanya kazi kubwa kwa kipindi kirefu baada ya uvamizi wa Urusi, na pia katika eneo la Belgorod ambako sasa hivi amepigwa chuma na vikosi basi vya Volodymyr Zelensky. Vita havina macho, vita havina mwenyewe, na vita na tabia ya kuondoka na watu, na vita ni washirika, na vita ni intelijensia bora, na vita uwe na jeshi bora, na vita siku zote basi havinaga mwenyewe. Usiingie vitani kama una uchumi wa kutosha, sababu utapigwa kipigo kile kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Hizo ni taarifa ambayo nimekupa kwa siku ya leo kuhusu kinachoendelea huko duniani. Vladimir Putin bado anajipanga kwa vita vya muda mrefu zaidi, na Volodymyr Zelensky amesema kwamba ameishiwa silaha, anahitaji silaha zaidi, na amewaambia mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na Marekani kwamba mpaka hivi tunavyozungumza ameishiwa silaha, anahitaji silaha zaidi. Vita siku zote gharama yake ni kubwa sana, na wakumbushe tu kwamba Urusi anatumia karibia bilioni 1 na bilioni 1 na bilioni 600 mpaka bilioni 700 dola za Kimarekani katika vita vyake ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Hiyo mara nyingi ni kwa siku au pengine siku ambayo Urusi atatumia pesa ndogo sana, gharama ndogo sana ya kivita, basi anakuwa ametumia bilioni basi 700. Lakini hivi tunavyozungumza, siku zingine kama ile siku ambayo alifanya tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29, Urusi aitumia bilioni 1 na bilioni 700 pesa za Kimarekani katika operesheni yake huko nchini Ukraine. Vita ni gharama, vita ni uchumi. Kama una uchumi wa kutosha usiingie vitani, sababu utanyanyasika na utapigwa kipigo ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Basi ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako ni amani amani.